Tunasema ni gwiji kwenye idara ambayo alikuwa anafanyia kazi na kuhakikisha ameiheshimisha pia. Nikiwa na kofia kama kiongozi wa Young Africans, tumepoteza mwanachama wa klabu yetu. Dida hakuwa tu shabiki kama ambavyo alikuwa anaonekana. Dida alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye analipa ada yake ya mwanachama na anakuwa shabiki kweli kweli. Ni tofauti na watu maarufu wengine ambao wao engagement yao na club sasa hivi wanaitransform kuja kuwa kwenye biashara. Unakuta mtu ni mashuhuri anajulikana, lakini kujiengage na club, shughuli za club yake, na atakuwa kama shabiki wa kawaida. Wakati mwingine atabeba hata vuvuzela kutoka nyumbani kuja uwanjani kupiga kelele, kuishangilia klabu yake. Lakini haishii hapo, nafasi uwezo kuingia kwenye show na kuwa show inayohusiana na klabu ya Young Africans kwa asilimia kubwa kutokana na yale mazuri ambayo klabu yake imefanya. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Young Africans tunaona tumepoteza mwanachama, lakini pia tumepata pigo kumpoteza na anatoka mbele kuinfluence wengine kuipenda klabu yetu ya Young Africans. Kwa klabu yetu, lakini siku zote kifo kinabakia kuwa ibada, na yeye ambaye ametangulia ni jukumu letu sisi ambayo tumebakia kuenzi yale mazuri, lakini pia kumwombea kwa Mwenyezi
Nini kitabaki kumbukumbu kwa upande wako kutoka kwa Dida?
Kwa upande wangu ni kama mwalimu hivi kwenye tasnia. Ziko nyakati ambazo Yanga labda ilikuwa inataka ya simu zake Joba kuongeza mvuto kwenye hamasa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tunaona ipotea kuwa anajaribu klabu ya Young Africans imepata pigo kumpoteza mwanachama wake ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele kuibeba ajenda za klabu.
Sawa, umezungumza kwamba alikuwa ni mwanachama ambaye alikuwa anaipambania sana Yanga. Mtamuenzi kwa lipi hasa akiwa kama shabiki ambaye alikuwa anaifanyia mema Yanga?
Tumefanya mazungumzo na viongozi wetu wa juu, rais wa klabu yetu Young Africans Engineer Hersi Said. Tumezungumza na kamati ya utendaji na wametuambia leo tuna mechi yetu ya fainali pale, timu yetu ya wanawake inacheza dhidi ya JKT Queens. Tujalia yetu Dida ambaye ametangulia mbele zake. Kwa hiyo tunakwenda kupambana pia kuhakikisha tunampa furaha ya mwisho dada yetu Dida kwa kushinda mchezo wa leo inshallah.
Sawa, tunashukuru, acha tuendelee na ratiba zinazoendelea.
Shukrani sana.
Sasa.